Al Kheri Online TV.
Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kiukweli kwa wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale ambao naghama za hivi huwa zinajaa katika mioyo yao, zikipitwa mapito haya basi wanahisi wanamuona Rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni msimu wa hija ndugu zangu. Khatibu ametueleza ni msimu wa hija, ndio wakati wako wewe Muislamu leo kufanya safari kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Omar, mimi nikuombee dua, Allah kujalie kheri, kama hujena mwaka huu uende inshallah.
Amin, amin.
Atokee mtu yoyote akupeleke, ikiwezekana hata mwamba hapa ajipige pige inshallah, akupeleke inshallah.
La ilaha illa
Sheikh Uthman Michael, semeni inshallah.
inshallah.
Da. Wallahi mimi napata raha sana mwamba. Mwanzo mimi nilikuwa najua Muhammad Muhia kaka mdogo mtu kwamba ni mwamba zaidi. Nilipomkuta huyu bwana, unajua huyu bwana na Muhammad Muhia ni mtu na mdogo wake. Kijana mmoja maarufu sana katika nchi za Misri, kwa wapi ana ghani sana. Hakuna asiyemjua Tanzania hii. Huyu ni brother wake. Sasa nilikuwa naonaga kile chuma kiko juu. Nilipomsikia huyu mwamba, nimeghairisha. Kura zangu zimehama. Swalieni Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, mimi leo nilikuwa nimetia ahadi kuja kuonyesha vitu vya kichawi hapa. Semeni insha Allah. Lakini ndio mmesimama simama, mnipi raha, mnipi raha. Ingieni ingieni, kaeni hapa. Dakika zangu 20, wala si mimi siongeage muda mrefu sana kwa kuwa matukio yako mengi, nitaonyesha moja leo, moja kesho, hivyo hivyo. Kila Ijumaa nikija napiga jingine, mambo yanakwenda sawa sawa. Semeni insha Allah. Ingia ndani, nafasi iko, ingia ndani. Kuna jambo nataka nikuonyeshe leo, usije ukapigwa, usije ukatapeliwa. Na ukilijua na wewe kalifanye mbele huko, ili mradi ukienda kulifanya fanya kwa ajili ya elimu, usilifanye kwa ajili na wewe ya kupiga watu. Piga hilo kwa ajili ya kutoa elimu, watu wapate kumjua, kuepukana na shirki na kufuru. Semeni insha Allah. Lakini kabla ya hilo nikwambieni kitu, semeni insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, Ijumaa iliyopita niliwasomea aya ya Qur'ani hapa. Leo nataka nikupeni kwa vitendo kwamba katika mambo ambayo yanapelekea watu wapate maisha mazuri, wafungukiwe na riziki, jambo la mwanzo Shekhe ameeleza kwenye hutuba, watu wasimame qiyamu laili. Ina siri kubwa ili upate hela. Na katika dua njema kabisa Muislamu na kuhimiza, muombe Mungu akupe hela. Kupauka hakufai. Haiwezekani ukoo wenu mzima hakuna aliyekwenda haji kweli, ukoo mzima hakuna aliyekwenda Maka. Haiwezekani. Tumuombe Mungu kinaga ubaga, Mungu atupe hela. Kwa hivyo qiyamu laili ni katika miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa fedha haraka. Na nyingine dua ipo, Mtume kaifundisha baada salati aljumaa. Leo ukisoma kitabu kinaitwa Misbahu Dhalami wa Bahjatil Anami fi sharhi Nailil Marami, Bwana Mtume anasema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, anasema hakika Mtume anasema hivi, man qaraa ba'da salati aljumaa qul huwa Allahu ahadun mi'ata marra wa salla ala nabii sallallahu alayhi wasallam mi'ata marra thumma qal, kisha mtu huyo akasema Allahumma ikfini bihalalik an haramik wa aghnini bifadlika amma siwak lam tamurra jum'atani hatta yughniyahu Allahu ta'ala. Sallu ala nabii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote atakayesoma baada ya sala ya Ijumaa qul huwallahu 100 na akamswalia Mtume mara 100, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola wangu mlezi, ikfini bihalalik, nitosheleze mimi kwa vya halali, an haramik, tena wa aghnini bifadlika amman, Mwenyezi Mungu na unitajirishe kwa fadhila zako. Ijumaa hii mimi na wewe tukiswali Ijumaa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, hizo mbio zake utadhani kuna bomu la machozi msikitini. Tunakosa, tutaendelea kupauka. Angalia hali uliyokuwa nayo mpaka kesho yako hujui itakuwaje.
Lakini lingine nimekusomeni aya siku ile Ijumaa. Mungu kasema hii hadithi ya Mtume. Huyu Mungu mwenyewe leo nakupeni mfano, semeni insha Allah. Allah anasema fa amma man a'ta wattaqa. Narudia tena, alafu nakupa mfano. Umetokea Tanzania hii sio Maka wala sio Madina. Tanzania hii tena Dar es Salaam hii. Mwenyezi Mungu anasema fa amma man a'ta wattaqa wa sadaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Yoyote yule ambaye anayetoa mali yake, anayetoa sadaka, kwanza akamcha Mola wake, akatoa vya kwake katika njia ya Allah, akawasaidia, akala na jirani zake, wasadaka bil husna, na akasadikisha wema. Mungu anaahidi, anasema fasanu yassiruhu lilyusra, mambo yake yote mimi ndiyo nayafanya kuwa mepesi. Nakupeni mfano alafu utajiuliza na wewe unafanyaga hivyo. Mwaka wa 2018 pale Manzese Bakhresa tunaweka muhadhara pale, tumeweka muhadhara siku hiyo, walikuja mayatima ambao wameferi maisha, mama yao hawezi kabisa kuwasimamia, baba yao alisilimu. Baada ya kusilimu ndugu wakamtenga, amekufa, watoto wakawa hawana wa kuwasimamia. Tulipopata maelezo kipindi hicho, mimi ndio amiri wa kundi linaitwa Nyuki, lakini Said Kinyogoli, kina Rajab Salum, mimi ndio amiri kipindi hicho. Baba yao akaja kutuambia, wahadhiri na kuombeni, mama yao, nisaidieni hawa watoto hivi hapa walipo wiki hii, wallahi kula yao Mungu ndio wanajua, nisaidieni, tusaidieni. Alisimama mwenzetu mmoja anaitwa Ibrahimu, alihamasisha watu wawachangie wale watoto kwanza wapate kiwanja. Mchango ulifanyika siku tatu, wakapata kiwanja na chumba kimoja kikasimama siku tatu tu. Sasa alikuja mama mmoja kutoa sadaka pale, huku analia, ametoa buku, kaomba arudishiwe 500. Mwangalie Mwenyezi Mungu alivyotoa ile hela, huku mchozi unamwagika. Mimi nikaagiza na bwana, wewe ndio amiri. Yule mama analia nini? Kama vipi bora arushiwe sadaka yake. Sadaka za kulialia hizi sio nzuri. Analia nini? Sisi tukapata laana hapa. Mimi nikamfuata mama, mbona unalia? Akamwambia nalia kwa sababu ya uchungu wa maneno yenye kusemwa hapa, alafu mwitikio wa watu naona wanasuasua kutoa. Moyo wangu unatamani ningekuwa na mali hawa watoto wangehamia kwangu ni wale. Lakini mwenyewe nimeishi katika mazingira kama hayo. Wazazi wangu walikufaga mapema, ndugu zangu pia Mungu akawachukua duniani, nikabaki peke yangu mpaka utu uzima huu, na mtoto mmoja tu wa ndugu zangu waliotangulia anayenithamini, wengine wote hawana mpango nami sijawahi kuzaa. Roho yangu inauma sana kwa yale niliyoyapitia, sitamani hawa watoto wapitie katika maisha hayo. Hiki ndicho ambacho kinaniliza. Wallahi nilimtazama mimi mwenyewe pia nikasikia uchungu. Basi tukaachana hivyo. Kumbe tulivyoachana hivyo, yule mama alipotokea akatoka kwa mtoto wa ndugu yake kajifungua, ndio huyo mwenye kumthamini, lakini kajifungua, mume wake pia akamtelekeza. Alipewa buku la nauli aelekee Mbagala Charambe, nadhani mnapajua kutoka Manzese. Mama akaamua kufinya 500 atoe sadaka, 500 imsaidie atembee kwa mguu mpaka Kariakoo. Akifika Kariakoo ndiyo sasa atafute daladala gerezani apate kwenda Charambe anakoishi. Mwenyezi Mungu alivyokuwa wa ajabu, nathibitisha aya hii, kisa kimetokea Tanzania. Anafika Faya anakula kushoto ili akaitafute Msimbazi, ile barabara inakwenda Muhimbili, sio? Hapa Faya kuna barabara inakwenda, baadaye unatokea barabara ya Msimbazi Road, si ndio? Yule mama anasema alitembea hatua mbili tatu mbele, akakuta nje ya gorofa, kamkuta Mwarabu amevaa hagal, amekaa kwenye wheelchair, hana miguu miwili. Mama akahisi yule mzee kakaa pale ni maskini omba omba, kwa hivyo akatamani akamsaidie, na yeye mfukoni ana jero ndio limebakia. Akasema moyoni mwake, hii 500 itanisaidia nini? Mungu akitaka leo nitembee kwa miguu nitatembea, na Mungu akitaka mimi leo nipande gari nitapanda, lakini siwezi kumuona maskini anaomba pale alafu watu wanampita. Kachukua 500 kamkaribia Mwarabu, kamsalimia, alafu anamnyoshea jero anampa.
Mama, hili la nini? Asema babangu, hii ni sadaka yangu, usikatae, ndiyo uwezo wangu. Naona watu wanakupita kwa sababu hawajui thamani ya kutoa. Mimi mwenye kujua thamani ya kutoa, hii hali pesa yangu niliyokuwa nayo ndiyo hii, naomba uipokee hivyo hivyo babangu, wala usijisikie vibaya, ndiyo hali yangu, ningekuwa na nyingi ningekupa. Mwarabu ananyoosha mkono kupokea 500, alafu Mwarabu ndiyo analia. Mama kabidi apate kazi. Baba, mbona unalia? Nimekwambia ndio hali yangu, ningekuwa na nyingi ningekupa. Akamwambia mama, silii kwa sababu ya wewe unanipa 500 la au ndogo la, nalia kwa sababu ya imani yako. Nimemkumbuka marehemu mzazi wangu, mama yangu. Mama yangu alikuwa na huruma kama wewe. Maneno unaoniambia yamenigusa moyo wangu moja kwa moja. Mama yangu nimemuona yuko mbele yangu. Mama yangu, nikwambie, nimechukua 500 kwa sababu umetoa sadaka, lakini nikwambie mimi sio masikini, mimi tajiri, na hapa ili gorofa nilokaa chini la kwangu, na yako mengi tu hapa mjini. Unaelekea wapi mama? Sema nimetoka Manzese naelekea zangu Charambe. Naomba kijana wangu akupeleke. Kijana wako ndiyo? Subiri kidogo. Mzee anatoa bonge la simu, anapiga simu, anaingia kijana wa Kiarabu amenyoka kawiva na gari nyeusi tinted. Mama anasema akashangaa, hii ajabu inakujaje mbele ya macho yake. Akapanda ile gari kapelekwa mpaka Charambe. Nyumba anayoishi ni nyumba ambayo ni kuukuu, inauliza ni uwe leo ni uwe kesho. Kapanga kwa siku, kwa mwezi shilingi 3,000. Kipindi hicho kwa mwezi 3,000. Kijana kaangalia mazingira, katoa 20,000 kampa yule mama, alafu kageuza zake kaondoka. Alipoondoka Allah anasema fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyasirhu lilyusra, yoyote yule ambaye akamcha Mola wake na akatoa mali yake akasadikisha wema, Mungu anafanya mambo yake yote yanakuwa mepesi. Kijana aliporudi mjini, baba anamuuliza umempeleka yule mama mpaka wapi? Anasema mpaka kwake. Maisha yake yakoje? Nimemuhoji nyumba anayolala kapanga, nyumba yenyewe imekwisha ya miti inainama. Babangu, naomba kesho umfuate, mwambie hivi, baba anatamani akaishi na wewe walau miezi miwili tu kwake. Amekumbuka mapenzi ya mama yake, wewe unayo. Kamshawishi mpaka akubali. Kijana kesho yake nafunga safari tena mpaka Charambe. Nisikilize kwa makini, hii ni ya Tanzania, sio Maka wala Madina. Kuna watu hapa mpaka kisa kitokee Maka au Madina, Sheikh Uthman Michael asimulie, ndio hiyo sahaba ilikuwa hiyo hiyo ilikuwa sahaba hiyo, naamu hiyo. Sasa hii sio ya sahaba, ni mtu wa Tanzania, mkazi wa Charambe. Ndugu zangu Waislamu, mama kesho yake anafatwa kwa mara ya kwanza na kwenda kuishi Kariakoo. Anapewa chumba kimeenea kila kitu alale, mtanda wa ajabu, kitanda ambacho ukilala wewe na mimi usiku mzima hulali, unakagua tu kona na godoro usiku mzima, manake ushamba umetuzidi. Mashallah, mashallah. Si unajua maisha yetu ndugu zangu. Kuna mtu hapo yuko Kariakoo, lakini nyumba anayolala kitanda anacholalia kina kunguni 6870 na mbu 8930 na bado alfajiri yaende, anauchuna hivyo hivyo, aende kuswali, potelea mbali bora wamuue, lakini alfajiri haendi. Tuseme la ilaha illallah. Jamani, uongo kweli? Sasa muadhini anajipiga tu mimbu yake, haendi hata iweje. Mama yule analala siku ya kwanza, siku ya pili mzee anamweka sebleni, wanapiga story. Siku ya tatu mzee anamtuma kijana wake, nenda pale mahala kaulize kwa mwenyekiti, ujue nyumba hiyo inayoishi ni ya nani, inunue haraka ijengwe. Inajengwa nyumba ndani ya miezi miwili, mama anarejeshwa. Mama, inatosha, tumekaa na wewe muda mrefu, nimefurahi, sasa utakuwa unatutembelea. Leo ni siku ya kurejea kwako, nami kama mwanao wa hiari, kuanzia sasa naomba nikaone unapoishi mama. Mzee anapandishwa kwenye gari na wheelchair yake na kijana wake, wanakwenda Mbagala Charambe. Wanafika Charambe, mama anasema nyumbani kwako wapi? Anasema kulikuwa maeneo haya, hii nyumba hii haikuwepo, sehemu hii sijui wapi, lakini maeneo haya haya. Mama anaambiwa shuka, ndio hapa hapa. Sio hapa baba, sio hapa baba.
Nyumba yenyewe ilikuwa imeinama inama hivi, hapa sio. Sema ndio hapa mama, ngoja tukwambie. Tuingie kwanza alafu tutakwambia. Wanafungua geti, nyumba ina geti, ina vyumba vitatu ndani, ina dining room, ina sitting room, ina vyoo vya ndani, nje ina flame tatu. Mama anaambiwa hapa kuanzia leo ni pa kwako. Sasa wewe ni mama yangu wa khiari. Mama analia kwa furaha, analia mchozi kama kafiwa, kaishi miaka anazeeka, hajamiliki nyumba, anaombaomba ndio alipe kodi. Leo anapata nyumba kwa ajili ya shilingi 1000. Mama alitutafuta sisi mpaka akatukuta kule Vijibweni, tunafanya muhadhara mwingine, muda umepita sana. Yeye kazi yake kumtafuta huyo Ibrahim. Jamani, namuulizia Ibrahim, si nyewe mlikuwa Manzese? Ndio. Ibrahim yuko wapi? Atakuja sio muda mrefu, msubiri. Alipofika, naombeni tukae tuzungumze, niwasimulie jambo. Akatusimulia mkasa wote mpaka hapa alipofikia. Sasa nakuomba Ibrahimu, kuanzia leo tuandikishiane kwa mwenyekiti, wewe ndio mwanangu wa khiari, sijazaa hapa duniani, nikifa wewe ndio mrithi wa nyumba ile. Tukamwangalia Ibrahim, tukamwambia Ibrahimu, angalia, usije ukamwombea dua mama wa watu afe upate nyumba mjini. Kwa nini? Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassirhu lilyusra. Ndugu zangu Waislamu, Allah akiahidi jambo ni kweli. Toeni fedha, na mtu yoyote mwenye kutoa fedha hafi vibaya, Mungu anamchukua vizuri. Hata kama ulikuwa muhuni mlevi, mwisho wako Mungu atautengeneza. Namalizia, semeni inshallah. Singida, mimi nilihamia miaka 5 nilikuwa naishi huko. Sheikh Uthman Michael ndo kanirudisha Dar es Salaam. Alikufa mzee mmoja baada ya kuongea msibani. Alikufa mzee mmoja, huyo mzee umri wake wote mlevi. Wakati anakufa mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho, yule mzee kashikwa na maradhi. Ilikuwa kila mwaka analima mazao yake yote, mihogo pamoja na viazi, kule wanasema madoho, vyote anatoa mwezi wa Ramadhani watu wafuturu. Yeye hauzi, anagawa. 10 la mwisho haonekani mtaani kugawa futari. Imamu wa msikiti sehemu moja inaitwa Sepuka kashangaa, kwa nini mbona haonekani? Mfuatilieni huyu bwana, mbona futari hamna? Na hii ndio ada yake kila mwaka. Kumfuatilia yule bwana, yuhoi kitandani, anaumwa, hana mtoto, hana mke, cha pombe maarufu. Mwezi 29 wamemhudumia hudumia, mwezi wa 29 na 9 ili kisa kiishe, yule bwana amefariki dunia. Baada ya kufariki, jeneza likatolewa, kukatokea mikingamo baina ya pande mbili. Aliibuka mmoja, bwana mwamba mmoja wa Kisuna alivamia kipindi hicho, msikiti sema siku hizi msikiti wake umeferi, anaswali peke yake. Akawaambia misimamo ikiwa mikali sana ubalee watu wanakutenga. Dini yetu haitaki hivyo. Dini yetu inataka uwe simple kidogo kidogo tu, sio ngangali sana. Mwisho siku moja ukiteleza dini yenyewe inakufia hapo hapo. Yule bwana mpaka leo anaswali peke yake, mzee tena sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, akasema jeneza hili mkiliswalia batili, huyu bwana alikuwa hasali mlevi miaka yake yote, mnamswaliaje? Imamu wa msikiti mwingine akasema hapana, Mwenyezi Mtume katuhusia akifa mtu tumfanyie mambo manne. Swala yake lake yeye alikuwa hasali, yeye na Mungu wake, sisi haituhusu. Lakini pia wakati anaumwa hizi siku ngapi hatujui yeye na Mola wake alikuwa na mahusiano yapi. Kama alitubu, je, tunajuaje? Sheikh akasema hakuna kumswalia huyo. Hakuna. Upinzani ukawa mkubwa. Shekhe wa mji ule akasema mimi nasema hivi, huyu leo anaswaliwa. Kipindi hiko kunatokea mvurugano huo, ghafla kukashuka wingu la ajabu kutoka mbinguni. Watu wakastaajabu, macho yakawatoka. Wingu lilipokuja likavamia jeneza, kila mtu akaenda upande wake. Jeneza likawa linanyanyuka linaelekea mbinguni. Watu Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka ule msali sunna, Allahu akbar, Allahu akbar. Jeneza likapotea katika mazingira ya kutatanisha na halijaonekana mpaka leo. Kisa hiki kanisimulia mtu mzima sana, yuko Sepuka na miaka 89. Yupo huyo mzee mpaka leo, anapiga dua na ana akili timamu na anaelewa kila kitu huyo mzee.
Sasa niliongea msibani, akasema kijana, umeongea mazuri, njoo nikusimulie kitu katika umuhimu wa sadaka, nikuongezee kitu. Akansimulia hiki. Allahu Akbar. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, tunapoambiana maswala ya kutoa usichukulie rahisi. Kutoa kuna siri kubwa. Mafanikio yako duniani na akhera ni kutoa sana sadaka. Nikuombeni leo tupate walau shilingi 300,000 hapa msikitini, zihudumie nyumba ya Mungu, mafeni yaendelee, taa ziendelee kuwaka, lakini pia muoneni huruma mtu anayesimama katika vyoo vya msikitini. Imamu, katika watu ambao ilibidi mshahara uongezeke baada ya wewe, mtu ambaye anahudumia msikiti chooni, kuna habari kubwa. Na miaka hii watu wengi wanaifanya maisha magumu, wana stress. Tunaacha vitu vya ajabu kule chooni, vya ajabu, subhanallah. Anakumbana navyo muhudumu wa jamani, uongo kweli? Muhudumu ndo anakuta mizigo ya ajabu, lakini ama anajikaza maskini baba wa watu. Anaguna anaguna tu, lakini kusafisha lazima asafishe, ndio kazi yake. Huyu ndio aonewe huruma zaidi. Nani anatoa shilingi 10,000? Nipate watu 10 tu inshallah, tufanye jambo mara moja alafu tutaendelea. Semeni inshallah. Naomba inshallah. Nani wa kwanza? 10,000, shilingi 20,000. Nipate watu 10 tu kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Iwe ndio siri yako katika mafanikio. Toa 10,000 tu inshallah. Watu 10 tu watoe sadaka. 10,000 itoe. Naomba tupate 300,000 tu. Abaki yule ambaye kwamba mimi Jafari hata ningekuwa na milioni huko Maka nisingeenda. Hata ningekuwa na milioni 100 siwezi kutoa cha kwangu bila sababu. Naomba tupate fedha wa kwanza. Mwenyezi Mungu tusome Alam Nashrah. Mwenyezi Mungu wahurumie watu hawa kama walivyokuwa wa kwanza, pia wafanye wa kwanza kusamehewa madhambi yao leo yaumul Jumaa, wafanye kuwa wa kwanza kuwafutia makosa yao, lakini pia wafanye kuwa wa kwanza katika watu wenye mali. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu Mungu akiwachagua kupata hela wakawa miongoni mwetu, wakawa matajiri, Uislamu unang'aa. Na ni wale watu wa mwanzo wa mwanzo, wakiwaambiwa kitu huwa hawana shida, hawafikirii. Kuna mtu hapa anafikiria vibaya, 10,000 yake utadhani ndio siku ya kwanza kuishika, mpaka muda huu bado wanafikiria. Naomba watu 10 tu inshallah tuwafanyie dua leo yaumul Jumaa, huenda kwa rehema zake Mwenyezi Mungu akatuchagulia miongoni mwa hao akapatikana matajiri ambao watasaidia dini hii ya Kiislamu. Nani wanne? Shilingi 10,000 nipate watu 10 tu. Nani wanne? Mwenyezi Mungu watazame waja wako, hali zao ni ngumu, lakini bado wanakupenda, wanajitutumua hivyo hivyo ya Rabbi kwa ajili yako. Basi Mungu wahurumie na wao katika ya kwao, waliofanya kwa siri Allah wasamee, waliofanya kwa dhahiri kwa ujinga wa kibinadamu pia Mungu wasamee, lakini usiwanyime ladha ya pepo yako. Mtu wa nne. Nani mtu wa tano? Shekhe wangu mtu wa tano. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akutie baraka, akupe nguvu na afya, uendelee kupata nyingi, usaidie dini hii ya Kiislamu. Semeni amin.
Unaangalia Al Kheri Online TV.